Bro, mimi nadhani pale nilialikwa, sikuenda kwa mabaya. Nilienda kwa ajili tu ya kutoa zawadi na nirudie. Sikuenda kwa jinsi. Kuna mdogo wetu hapa Bidobido alikuwa na sherehe hapa. Si alifika?
Okay.
Mlimuona amekaa kamalizia sherehe?
Hamna.
Sasa kwa nini anadisi mimi kutokumaliza sherehe? Na kati pia na yeye ni star. Kama yeye ni staff, yeye ana watu, kwa nini asingevumilia? Kwa sababu anajua angetoka kwa Bidobido angetoka na watu. Kwa nini amepata watu? Kwa sababu alikuwa ni mpinzani wangu tu. Alikuwa ni mpinzani wangu, mimi nilijiita ni aache kunidadisi vibaya.
Okay.
Ile ni tukio tu ilitokea, sio kama nilipenda iwe vile. Ni mashabiki zangu ndio walipenda iwe vile kwa sababu ni muda wamenimisi kuniona kwenye. Sasa fika kwenye tukio langu hapa, mke wangu Matia ajifungua hapa, sasa alifika. Si mimi ni mpinzani wangu hapa.
Nakumbuka, okay.
Alitoka na wangapi hapa? Kwa pale kuna watu wangu wa kudumu. Yaani nilipo mimi naweza katoka na watu wangu, haiwezekani hicho kitu. Kesho bro, tutakutana kesho.
Okay.
Kesho unaonyeshana nguvu kesho. Na kama ana jamii naye aposti kazi kesho. Mimi nasemaga kama utani au vizuri. Sasa ubi wenu na mwenyewe akipewaga interview wa fresh tu acha.
Okay basi.
Crestline TV. Crestline TV.
Hello guys, mambo vipi? Kama kawa mnaendeleaje na familia? Na mimi mko fresh popote mliko. Karibu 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 tena, karibu karibu Crestline Media ambako ni sehemu utapata exclusive interview, stories za ukweli pamoja na burudani na utikisa mitandao ya kijamii. Mimi ni Tommy, nipo na Mnyamwezi Follow Bugatti mkubwa anayetuongoza sana nyumbani kwa Nyarugusu. Ulitamani kumsikia kwa kipindi chote ambacho ilikuwa ni bado hatujapata time ya kupiga naye story, kuachana na ile ambayo tulikuwa naye wiki jana, lakini hii ni wiki nyingine na mambo mengine. Natamani tupige story ya issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii hadi sasa hivi, tujue upande wake imekaaje kasumba hiyo. Let's go, stay tuned hadi mpaka mwisho. Mambo vipi?
Sana familia.
Endeleaje?
I say alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Siku chache hapa tulikuwa na nafasi ya kupiga story, lakini hatujajua kwa maendeleo ya familia wakoje nyumbani.
Sasa hivi yani wote yani Mungu ni mkubwa.
Okay.
Wote tupo fresh, sema tu binti yangu ndo anaumwa kidogo, kikohozi kinamsumbua, lakini sio wengine wote afya zipo za kutosha. Sema hata mwili unanona nini.
Pole sana. Nakubali.
Sema tu watoto lazima waumwe.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa ni juzi tuliona kionjo cha wimbo wako bana. Vipi, tudokeze kidogo kuhusiana na issue?
Yeah, ni lazima kazi yangu kesho mtaipata out nzima kabisa.
Okay.
The world, yani kesho lazima mtaipata, nadhani ndio tarehe 6.
Okay.
Kwa siku mimi kwangu nihesabia ni 6 6 kwa sababu watu wanaitaga ni siku ya sita. Jumamosi watu wanaita siku ya sita.
Okay.
Siku ya sita tarehe 6 mwezi wa 6 2026.
Kweli.
Ni masita sita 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 sita.
Imekaa kikodi kodi.
Tunaachia kazi yetu ambayo inaitwa The World.
The World.
Kwa watu wajiandae kesho. Tutaruka tu.
Okay.
Na ita trend.
Kabla ya kuja kutokea wimbo kuwa out, natamani tuzungumzie kidogo The World kwa caption au kauli ambayo imebeba wimbo The World. Tuzungumzie kidogo hiyo issue. Mwanangu, ilikuwaje hadi kuiweka The World na kwa nini iwe The World?
Ya, nimeweka The World kufuatana na kwanza nyinyi.
Okay.
Nyinyi watu wenye media nyinyi. Especially na wasanii kama sisi ambao tuna majina.
Okay.
Ilibidi kwanza nitengeneze kitu kama hicho. Tunajua kitu cha dunia unaweza kukipeleka wewe, yani follow unaweza kukipeleka kwa sababu wewe ni follow tu. Lazima uangalie watu kidogo kidogo ili kitu kiende. Sasa nyinyi watu kama nyinyi ndugu zangu, nyinyi watu wenye media nyinyi, kuna ubaguzi mpo nao.
Okay.
Na mle ndani kuna ujumbe wenu pia. Natakiwa mkisikia mjichunguze.
Okay.
Natakiwa mjichunguze, hata mameneja ambao wako mbele na sehemu zingine natakiwa waangalie. Wakisikia tu wajichunguze kwa ajili ya hicho kitu. Kwa sababu ina ujumbe mkubwa sana. Watakaosikia watatoa comment. Mimi nitapenda sana comment ziwe nyingi hata kushinda hata views.
Okay.
Mimi nitapenda comment ziwe nyingi kushinda hata views, itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu nilivyoandaa ile ngoma bro, ina historia kubwa sana na ina ujumbe mkubwa pia ina uhalisia mkubwa sana wa hapa na sehemu zingine tofauti tofauti ambao kuna music na kuna muziki ambao ni wa Kibembe, wa Kiafrika zaidi na wa aina, watu wa aina kama ya sisi.
Okay.
Huo muziki upo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Okay, tuachane na labda kutugasi sisi au kutudadisi kwenye wimbo wako. The World ni kama kitu ambacho kinachukua sanaa nyumbani kwetu Nyarugusu.
Amin.
Na ilijaa vipi mpaka kuja kuamua kufanya kitu kama hicho?
Kwa sababu niliona nifanye hivyo kufuatana na mazingira ya muziki hapa jinsi ulivyo. Muziki hapa unachukua vipindi sana, unaangalia na muda fulani ambao upo. Sasa unashindwa kuangalia kwa muda. Kwa mfano mimi nina muda fulani nipo trending, nipo vizuri. Nashindwa kuangalia nikitoka mimi kuna watu wengine ambao watakuwa kama mimi pia.
Okay.
Na kwa mimi kuna muda nikishuka, wa chini yangu anaweza kainuka akakuwa zaidi yangu mimi. Kwa ile The World inagusa vitu vyote kama hivyo, vyote vinagusa kwenye The World. Na in short, yani ina ujumbe mkubwa tu, sijui naweza nikahadisiaje kabisa mpaka watu wakaielewa zaidi.
Yaani kwa ufupi haijatoka lakini tuliona coming soon. Natamani kama dakika 2 dakika 3 tuelekeze mwanangu The World.
Si ndio maana nilipiga hivi, wanapamba wanapeleke bembeze wote, wakati mziki mzuri ni wa watu wote.
Okay.
Wanangu chini oya tuzidi kuwaso, tarumbeta likipigwa tusikike wote. Oya wanangu Kongo, DRC Brazzaville, Bro, mimi nimeimba.
Kubali sana.
Shoti humo nimeimba sana kiasi kwamba sijui kanaweza kamaliza utamu wote hapa kwenye exclusive, itakuwa ngumu sana. Inabidi tu yani msikie.
Okay.
Mtasikia wenyewe.
Basi tuigusie kauli ambayo iko hapo kwenye ile verse, sijui ni verse ya kwanza au ya pili kwenye wimbo wako ya kusema wanajitahidi kupeleka Bembe to the world wenyewe wakati muziki ni wa watu wote. Na tukija kutafakari kuhusiana na issue inaendelea nyumbani kwetu Nyarugusu toka mwanzo wa muziki umeanza hadi sasa hivi tulipofikia, ni tukisema Bembe to the world inamaanisha kwamba ni upande wa Nyago. Kwa upande wake ndo alitambulisha sana kauli hiyo kuliko msanii yoyote. Vipi, ilikuwaje mwanangu kuijaza kati?
Yaani kauli hiyo mimi kwanza sipendi hata izungumzike kama ni ya mtu. Unajua kitu world, world ni dunia. Kwa kila mtu ambaye anafahamu English anaweza kaongea neno world. Na ukisema kauli Bembe, yani kila mtu yeyote yule ambaye anajua ubembe ni nini lazima aongee neno Bembe. Kwa hiyo Bembe the world imeunganishwa kwa mataifa mawili, Wabembe na Waingereza huko.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu sasa unakitamka kupitia English, Bembe to the world. Yaani unawachanganya Wabembe pamoja na Waingereza. Kwa hiyo sio kwamba ni cha mtu, ni cha watu, yani watu wengine walikuwa washakiandaa kitambo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeweka kitu kama hicho kufuatana na nini? Unajua ukisema eti mimi nikisema mimi follow niimbe muziki wa Kibembe, Kibembe tu mwanzo mwisho, hapa nilipoanzia mpaka siku mimi nitakufaga, nitafeli maisha. Mimi sitakuwaga star wa mtu mmoja, mimi ni star wa watu wote. Kwa hiyo nionekane star wa watu wote, natakiwa nifanye muziki wa watu wote.
Okay.
Kwa sababu unaona Diamond akifanya video au audio, anaimba English kidogo, anaimba Kiswahili. Kuna muda tunamsikia anaomba pesa hiyo, anapiga mpaka malingala, yani ana mix mix, kwa sababu akisema itaimbe tu ni muziki wa yani Kiswahili mwanzo mwisho, au aimbe tu lugha yake mwanzo mwisho, afiki popote mpaka mix.
Okay.
Kwa hiyo ukasema tu mimi napeleka muziki wa Swahili au muziki wa Tanzania au tuseme muziki wa Kiswahili napeleka bongo flavor, napeleka bongo flavor the world, inakuwa ni ngumu.
Okay.
Kama nafanya muziki wa watu wote, sasa kwenye ule muziki wa watu wote unaweza kutambulisha kitu fulani kupitia kitu unachokifanya. Ndio maana nilizungumza kauli kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Nashukuru pia. Na tuzungumzie, ilikuwa ni Mei 30 tuliacha, ilikuwa ni tukio kubwa sana, moja ya tukio ambalo limefanya watu wengi kutafakari vitu vingi na kuwa na mtazamo tofauti tofauti, lakini upande wako sijui ilikuwaje, kwa maana ulipofika kwenye sherehe uliingia na situation tofauti, lakini pia ulivyotoka ikawa tofauti. Kitu kile unaweza kuongelea vipi?
Mimi napenda sana watu wakiniuliza hilo swali. Na hizo nadhani tukio ambazo mimi nazipenda kwa sababu nadhani kabla tujafika kwenye tukio nilifanya interview na wewe.
Okay.
Nikakwambia mimi nikipata muda mzuri nitafika. Na nikifika nitaenda kufanya vinavyofanana mimi kufika pale. Mimi najijua mimi ni staff, mimi ni mkubwa. Kwa najua mimi nikienda kufanya pale nitafanya ukubwa na nitaonyesha ustar. Ingawa mimi nikija kuona interview ambazo zinafanyika au ambazo wasanii wengine wanazoziongea kauli, kuna muda sizipendi, kuna muda mwingine nazipenda kwa sababu yani nikiongelewa hivyo kuna muda mwingine nasikia zangu raha tu.
Okay.
Yaani mimi nikiongelewa kwa mabaya kwa mazuri mimi napenda. Kwa mimi nilipenda kufanya hivyo kwa sababu ilinibidi nifanye hivyo kwa sababu nimealikwa. Nisingealikwa isingekuwa hivyo. Kwa nimefanya kwa sababu nimealikwa. Ndio jibu langu.
Ipo ipo.
Yeah.
Lazima tuiongelee, bado tuko nayo. Eh bana, siku ile ilikuwa ni jau na kasumba kubwa sana. Unajua mitandao, taarifa zilikuwa nyingi na kila mtu anadai kwamba ulivyofika ilikuwa tofauti, lakini ulivyoondoka ikawa ni mwisho wa sherehe kwako. Ukasikia mtu anaongea hivyo, utachukuliaje kauli hiyo?
Mimi nadhani pale kabla mimi kufika, nadhani kama nahisi nyinyi mlitangulia.
Okay.
Mlipokea wasanii kibao pale. Kuna wasanii wengi ambao walifika, walipokelewa kwa nguvu yao binafsi. Lakini nilipofika na mimi nahisi nilipokelewa kwa nguvu yangu binafsi. Ingawaje mimi mazuri yangu pale, nyinyi watu wa media kuna muda hamtaki kuyaonesha, nyinyi kama mnaegesha sehemu, si unajua mimi nawanasa sana. Vinavyostahili mimi kufanya. Na tena nikipata tukio zingine kama zile nitafanya kama vinavyostahili mimi kufanya, kwa sababu yani wale wabaya wangu wazidi kuumia. Kwa sababu nishaisi hapa nyumbani kumbe na maadui nilikuwa sijui. Ingawaje nina mabesti pia nina maadui. Ilinibidi mimi nitoke na nilikuja jioni, nilitoka jioni, nilitoka sherehe imeshaisha. Sasa ile ilikuwa ni saa 1 kama walikuwa pale sijui ilikuwa saa 1 saa 12. Yaani kauli ni nyingi sana nimesikia jamaa kaongea. Mimi napenda hata ingekuwa ni saa 1. Hata walikuwa tu ni wakukaa saa 1 wangevumilia tu. Kwa nini walifika mpaka saa 1 hajatoka na kati ndio ilikuwa imeshaenda? Kwa hiyo ilinibidi tu watoke kwa muda wangu najisikia mimi kutoka. Kwa hiyo hata akane aseme nini aseme nini, mimi najua nilitoka. Na nilivyotoka na wakatoka. Kwa sababu nikisema nisitoke na wasingetoka, kwa sababu pale walikaa kwa sababu ya Follow afanye nini atafanya nini.
Okay.
Sasa walivyoona Follow amefika, okay, ataongea nini? Hajaongea, kakaa. Anataka aondoke. Kwa sababu nilivyotaka kuondoka, afu jamaa ndugu yangu kaseti alivyoondoka nikamwita, "Njoo nipe langu." Sasa muziki huu, muziki kuna muda bwana, muziki utatupeleka motoni, utatupeleka ni peponi, popote pale, kwa sababu kuna muda muziki tunaofanyia mazuri na mwingine tunaofanyia mabaya.
Ilikuwa tofauti sana.
Bro, mimi nadhani pale nilialikwa, sikuenda kwa mabaya. Nilienda kwa ajili tu ya kutoa zawadi na nirudie. Sikuenda kwa ajili ya kukaa.
Yeye ana udadisi kwamba eti kwa mfano mimi Follow, kama mmefuatilia interview yake, Follow yake angejikuta yeye ana watu kabisa, kama msanii kabisa mwenye akili, angekaa pale asubiri, akasema kama kuja kusupport, angekaa pale asubiri sherehe ishe ndo aondoke, kwa sababu sherehe imesha ndo aondoke. Je, mkimdadisi, kuna mdogo wetu hapa Bidobido alikuwa na sherehe hapa, si alifika?
Okay.
Mlimuona amekaa kamalizia sherehe?
Hamna.
Sasa kwa nini adadisi mimi kutokumaliza sherehe? Na kati pia na yeye ana watu najijua yeye ni star. Kama yeye ni staff, yeye ana watu, kwa nini asingevumilia? Kwa sababu anajua angetoka kwa Bidobido angetoka na watu. Kwa nini asivumilie? Sasa ile sio nafasi yake. Kwa hiyo mtu anatakiwa kwanza ajaji bila kuongea jaji, je, hii tukio hujaifanya? Yeye alifika kwa Bidobido kama kaka yake, kama mdogo wetu yule.
Hivyo hivyo.
Inatakiwa afike pale, oh, nimefika kwa Bidobido, nimetoa zawadi kwa Bidobido, nimetulia, nimerudia. Sasa yeye hakutaka kufanya hivyo, yeye alitaka tu kufika pale kwa Bidobido, aweke hela na utukane mpaka wasanii, oh, wasanii hamna hela. Natoka naenda. Ni vibaya, mimi sikupenda ile kitu.
Okay.
Nikanibidi mimi nifanye hivyo kwa sababu nilihisi nikifanya hivyo itampatia funzo. Acha kudharau wasanii. Acha kudharau wasanii ambao unajua wasanii ni support yako kubwa.
Okay. Hivyo hivyo.
Pale kwa Bidobido yani ule ni mdogo wake, pia ni mdogo wetu yule. Pia angejua ni star au ni msanii mkubwa, angevumilia sherehe ishe ndo atoke. Kwa nini alitoka na sherehe haijaisha? Na kwa nini hajatoka na watu? Pia ilikuwa ni jioni ile, kwa sababu ilikuwa ni saa 11, saa 12 kama sijakosea, jua nilikuwa nalipata.
Ilikuwa 12, okay.
Kwa nini hajatoka na watu? Mimi sina upinzani naye, sijakuwa na upinzani naye. Haya, nakubali. Amepata watu kwa sababu alikuwa ni mpinzani wangu tu. Alikuwa ni mpinzani wangu, mimi nilijiita ni mpinzani wake. Mimi sikuwahi kuwa mpinzani wake, nilifanya kazi zangu naye akafanya kazi zake. Mimi nilisikia siku moja nikaenda nikasema hivi na hivi na hivi kuhusu yeye, haiwezekani. Aache kunidadisi vibaya.
Okay.
Ile ni tukio tu ilitokea, sio kama nilipenda iwe vile. Ni mashabiki zangu ndio walipenda iwe vile kwa sababu ni muda wamenimisi kuniona kwenye matukio.
Okay.
Kwa ache kujifili vibaya, akiandaa tukio nyingine aniite, nitakuja saa 6 afu narudia saa 7, yani lisali moja ni madakika tu nisichukue watu kwa sababu unajua kilikuwa kuna jua watu hawezi wakatoka.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Okay. Sawa, nashukuru kwa muda wako na kwa kueleza hivyo, lakini kwa upande wako na tuongelee kauli yake ya kusema kwamba ilikuwa ni vile kwa sababu ilikuwa ni upinzani, wewe mpinzani wake, kwako unaichukuliaje? Lakini pia ulisema Okay.
Sorry kwanza. Mimi ni mpinzani wake. Sishafika kwenye tukio langu hapa, mke wangu Matia ajifungua hapa, alifika. Si mimi ni mpinzani wangu hapa?
Nakumbuka, okay.
Alitoka na wangapi hapa? Na ni mpinzani wangu hapo, sio jioni. Hiyo ilikuwa ni yani kuna lijua kabisa kama saa 10 hiyo. Sasa alitoka na nani hapo kwangu? Kwa pale kuna watu wangu wa kudumu. Yani nilipo mimi naweza katoka na watu wangu, haiwezekani. Hicho kitu mimi napinga. Na asijifanye yeye ni mkubwa kwangu. Yeye sio mkubwa kwangu. Asijiite mkubwa kwangu. Na ile kauli ya kuniita kunipa aliko na kuniita dogo ndio nilitaka nikanushe kwa njia hiyo kama nilikuwa mjui sababu.
Okay.
Mdogo wangu unatakiwa wewe uje. Yaani nifanye kwa sababu siku nyingine asiniite mdogo wake, aniite kaka unatakiwa uje. Pale ndio maana nilitaka nionyeshe mimi ni brother yake. Ndio maana nilifanya vile.
Hivyo hivyo.
Ehe.
Okay.
Natakiwa ajue mimi nifanye hivyo kwa sababu mimi ni brother yake. Yaani nifanye hivyo tukisema kumbe wewe sio kuita. Yaani mimi mtu kiniita dogo, alafu najua wewe sio kuniita dogo, nitakuharibia shughuli. Ili uniheshimu.
Hivyo hivyo. Okay.
Amini mzee.
Mwanzo ulikuwa ushikaji, lakini mwisho imekuja kuwa ni kama vita baada ya tukio ya Mei 30 kupita.
Yeye ndo anaanza kuweka kama vita. Yaani sijaongea kama vita. Ukiangalia ni anavyoongea kwenye ma interview, alivyoongea kwenye interview sijui ya juzi. Kaongea utopolo, kaongea vitu ambavyo vimenikera kibao.
Okay.
Sikuamini kama yeye anaweza kaongea kitu kama kile. Na kudharau kabisa wasanii hawampendi. Oa, yani ogopa sana wewe uje nyumbani kwangu kama kitu umekuja kunitafuta leo, tufanye interview. Kama itakuwa dakika 10, 15, yani mimi nimechukua muda wako dakika 15, muda wako wewe ambao ungefanya na wasanii wengine ukapata tu vizuri tu. Leo unasema hata huu muda niupoteze kwa follow, alafu niseme yani kwa hii media yetu ya leo bana, uongo, yani sikubali hata kidogo, kwa sababu yani ni wanafiki wanafiki tu. Yaani nakuharibia na wakati umepoteza muda kwa ajili yangu.
Okay.
Nionekane kwenye channel yako. Sasa uje useme mimi niseme wewe ni mnafiki wangu na wakati umenipromote kwako bana. Kwa sababu mimi nikifika kwenye channel yake, ukiangalia hata kwenye video yake ameniweka.
No, sasa.
Kwenye video yake ameniweka. Sasa ingekuwa tu mimi nimekuja kumharibia, asingeniweka kabisa kwenye video.
Umeonekana.
Aliona mpaka mimi yani mimi mule ndio kila kitu. Okay, mind ya mind bana, shanikera huyo jamaa.
Okay.
Ameniboa sana. Mwanaume aongee hivyo. Mwanaume aongee hivyo, hata star aongee hivyo alivyoongea, amekosea.
Sawa.
Ndio maana kuna mtu anapoteza mashabiki, hana zile hekima za kuongea. So hii mic sikuwa namtetemesha hizi mic yani ni mtu ambaye ashazoea interview, amesema alifika si Mawasafi, mawapi. Si kama umeshafika siku kama hizo. Ndio maana ulipofika kule kwenye Mawasafi kuja kusema mimi sio mkimbizi, yani anakurupuka, yani anaongea, yani anastuka, anaogopa mic. Mimi sio mkimbizi. Baba yangu na mama yangu ndio wakimbizi.
Okay, basi nashukuru, lakini muda ni wa kwetu wote.
Hakuna haja kunikata kauli, mimi na mchana. Wala nikataje kauli, wala mimi yani nakosea.
Okay.
Acha kuona kukurupuka, yani napewa tu mic anaweza kuongea ujinga. Wasanii hawanipendi. Ukilijua tu kwenye ile sherehe nilipata hasara gani?
Ungelijua kabisa kwenye ile sherehe mimi ilikuwa nini? Sema tu alhamdulillah, yote fresh tu.
Okay.
Mimi ni binadamu bado nakuwa, nitafanya mengi. Shukuru tu, sio kama ongelea wasanii vibaya ambao wamekusupport bro. Walipoteza muda kitu kama cha saa, masaa. Wasema wasanii sio kitu. Sisi wengine leo tumeambiwa tumekuja kufanya unafiki, tumekuja kwa ajili ya unafiki. Na tumepewa aliko kwa ajili ya kusupport, leo naonekana vibaya. Nisingefika angeniongelea vibaya pia.
Okay.
Kumsupport kumbe ni vibaya pia, sasa nifanye nini? Ndio maana mimi waga sipendagi kukompe na wewe wala waniletee bifu naye sipendagi. Ndio maana kuna muda nafika kwenye tukio zake kwa ajili ya kumsupport tu.
Okay. Basi nashukuru kwa hilo, lakini tuachane na yote, muda tupo nao mwingi sana, itakuwa ni kesho, kesho kutwa tutakuwa pamoja. Tuongelee bana muziki wetu wa nyumbani kwetu.
Amini nikikuwa sana hapa maana sina imani kama nitakuwa sana hapa, sijui.
Okay.
Sijui kwa sababu kuna kauli yake nataka niende nayo sasa.
Unataka uondoke nayo?
Mimi kama msanii wa Nyarugusu siwezi nikafanya miezi 4 niko nje ya Nyarugusu. Bro, wewe kama miezi 4 uko nje ya Nyarugusu, yani kama una hela bro, ukiwa na hela unaweza kaenda hata ukatoka hapo kakaa Dubai hata mwaka. Una spending za kwako. Hapa si ni nyumbani kwenu. Hapa si wewe si una fomu. Ikikuwa kule kwa mfano miaka 2 sasa huku haujapigiwa simu yetu kwamba umetoka, utafuta nini huku? Kama watoto wako unawalisha bado ni wadogo, utakuja fuatisha mtoto sasa hivi inakuwa ni ugumu. Lazima uangalie taratibu. Mimi nafika kwa muda. Si wengine tunazaa kwa mipango. So unazaa tu yani mtoto ana mwezi lenge, una set yani mimba hiyo natunga zangu sasa. Kama ni miaka nikija huku mtoto ana fresh na set mazingira. So yani uniambie mimi miezi 4 unatoka Nyarugusu miezi 4. Nyarugusu usitoki miezi 4. Wale sasa jamaa, mimi nataka nisafiri. Na nikienda kuja hapa mke wangu ajifungue.
Okay.
Na nikishajifungua nikishaenda kuniona hapa niende Kanada hivyo. Au kwetu kutoke tukio hapo ndo hivyo basi. Bila hivyo hamnioni tena hapa.
Sawa.
Kama niongelee vibaya zidi kuongea vibaya.
Basi tuachane nayo. Eh bana, tuongelee wimbo wetu ambao utakuwa coming soon hivi karibuni.
The World kesho naachia.
Okay.
Mashabiki zangu mimi najua mnanikubali. Na ngoma yangu kesho itatrend. Na ongea kama utani, kesho itatrend. Ngoma yangu ya The World kesho nitaiachia na itatrend. Aweke vikwazo, waposti wasanii kibao, itatrend tu. Ni lazima, mimi nikisema lazima na lazima.
Okay.
Na yani hana uwezo wa kushindana na mimi. Na ile kauli kusema tu kwamba eti atengeneze iti, itengeneze iti. Yeye ana iti kabisa, iti gani ambayo ameiandika kama iti, yani iti yake yeye. Iti yake yeye kama aliandika iti yake yeye aliyoandika ni ipi? Yani sioni mpaka alete iti ambazo wamechangiza mawazo. Alichangiza na watu. Tuandike mashairi, unajua kuna kule kuandika yolo lolo mwanzo mwisho ni yolo lolo, unaweka neno. Yolo lolo sana kule kuna kule kuimba, yani unaimba mwanzo mwisho unaimba maneno. So mpaka uweke mayolo yolo, yani ukisikia tu ameishiwa hivi.
Okay.
Muziki una vitu vingi bro.
Hivyo hivyo.
Yani hata kuongelea watu vibaya, yani usiongelee msanii hajui wala anajua kwa mabaya, na kati hujawahi kupanda kwenye mic ukaimba.
Okay.
Acha hivyo, yani msanii ambao ana akili kabisa za muziki, anaweza kumuongelea msanii vibaya ambao anaandika muziki na ametrend na akasema akakuwa mpinzani wake, hawezi kumuongelea vibaya. Maana kama yeye ni msanii anajua ugumu wa studio. Tusangana meshi. Kesho bro, tutakutana kesho.
Okay.
Kesho tunaonyeshana nguvu kesho. Na kama ana jamii naye aposti kazi kesho. Mimi nasemaga kama utani hivi.
Yeah. Noma sana.
Tuongee kaka, tuongee na kusikiliza mimi.
Okay, nashukuru kwa muda wako.
Ela natamani kuongea kwa sababu jamaa amenikera sana. Amenikera afu unajua amenikeraje? Yaani nataka afanye kwanza kwenye TV nyingine. Afu watu wa Robo wanaboa sana. Watu wa Robo Vibe wanaboa sana.
Acha kumention bro, acha kumention TV.
Hapana, wanaboa sana. Wanaboaje? Kwenye tukio la jamaa walikuwepo. Wanaingia kama title follow mtunza. Nimemtunza nini? Lakini matukio yaliyotokea, msifiche madhaifu ya mtu, arekebike. Yaani vile alivyosema mdogo wangu wamependa. Sasa mimi nikijiita mkubwa hawapendi kwa nini? Yaani ni TV ya mtu. Wale kama TV za watu, yani mdogo mdogo, mkubwa mkubwa. Sio ni mdogo wewe ndo unakausha. Hapana, wanakosea ndugu zetu. Hapa tuko nyumbani kwetu, TV za hapa nyumbani ni za kwetu.
Okay.
Turekebishe kidogo tu, turekebishe kidogo. Yaani mimi siwezi kapenda kuwa msanii wa TV fulani. Napenda kuwa msanii wa ma TV. Kwa sababu nadhani mimi kipindi najitafuta nilianza kutafuta TV. Ngaji nilianza kuombewa hela ili nifanye interview.
Okay.
Ila nilitafuta TV zikanipromote na nikafika. Sasa wakianza kunibania mimi interview au wakae kwa mfano wakae upande tu wa mfano wa Sam, wataniangusha mimi. Au wakae upande wangu watamwangusha Sam. Nitakiwa angalie wasanii tofauti tofauti, kuna kina Sam, kuna wasanii tofauti tofauti, Bidobido nini, mpaka wakina Obio wapo, wote wafanye nao interview, wote waongelee nao vizuri. Sasa Obio wenu na mwenyewe akipewaga interview Wa fresh tu acha.
Okay, basi sawa.
Tuache.
Bana, nashukuru kwa muda wako.
Asante familia.
Asante sana.
Sema leo mtanisore sana familia. Sikupenda iwe hivi ndugu zangu. Mimi na hekima sana, alafu mimi kuna muda napenda sana kujiheshimu. Kuna muda nashindwa tu kujiheshimu kwa sababu ya kauli za watu tu, binadamu. Ila mimi sana napenda, na kama nimeongea vibaya bana, nani mtanisori sana. Nataka tu ninyooshe na niseti kwa sababu kuna muda mambo yanaenda vibaya. Sasa mimi sitaki ndivyo sivyo, nataka ndio. So ndivyo sivyo. Ah ah, shaonda vivyo na onda byangene.
Okay. Tuongeze nyumbani.
Na onda byangene mwanga.
Nashukuru sana.
Asante familia.
Yo, bana, tulikuwa naye mwenyewe Follow Bugatti, muda ulikuwa ni wa kwetu sote, tutaendelea nayo, stay tuned mpaka mwisho. Tommy behind the camera, Pro Side, boom, here we go.
Crestline TV.